Wapenzi, habari, mambo zenu, natumai mko salama kabisa na nawapenda pia, na karibu katika chaneli yenu nzuri unayoipenda. Na kama ni mgeni kabisa katika hii chaneli, basi hakikisha una subscribe. Unapo subscribe, faida unayoipata ni kwamba pale nitakapokuwa nikituma video, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Huenda kuna video nyingi sana natuma na hauzioni kwa sababu hauja subscribe. Na ukisubscribe pia ukumbuke kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu hapo, gusa hicho kikengele. Hii ni kwa sababu ya kukusaidia wewe kupata taarifa zote kuhusiana na chaneli hii. Kama video mpya imepostiwa, basi utakuwa kwanza kabisa kupata, lakini chochote kile ambacho kitakuwa kinahusiana na chaneli yako nzuri ya tiba, basi utakuwa unakipata. Na moja kwa moja niendelee na somo ambapo leo tutajifunza jinsi gani utakavyoweza kuwa na mvuto wa pesa, ukaweza kutunza pesa na ukafanyia mambo ya msingi. Kuna baadhi ya watu mnafanya kazi na mnalipwa vizuri, ama unapata vijisenti vyako vidogodogo na unaweza kupata kiasi ambacho ni kinatosha kabisa kwa matumizi yako, lakini ukawa haujui pesa zako unazifanyia nini na zikawa zinaisha bila ya kufanyia chochote kile cha maana. Kuna mtu analipwa mshahara mzuri lakini pesa zake hafanyii kitu chochote kile cha maana, zinaisha tu bila ya sababu. Lakini pia kama utakuwa na pesa, basi unaweza ukawa na pesa alafu zikapeperuka, yani zikawa hazina mpangilio mzuri, zikaishia katika matatizo tu. Ukawa na pesa, basi ukipata pesa mtoto ataumwa, ukipata pesa matatizo yataongezeka. Kwa hiyo pia nayo hiyo ni kitu kibaya. Yaani inamaanisha katika mfumo wako wa pesa, basi hauna mvuto, hauna mkao wa pesa. Unatakiwa uwe na mkao wa pesa. Unapopata pesa, unafanyia mambo ya msingi, unafanyia maendeleo, unafanyia vitu vyenye maana. Hii ni kwa ajili tu ya kukuelewesha wewe. Kwa sababu direct siwezi nikafundisha kwamba jinsi ya kuweza kutuliza pesa zako, alafu mtu mwingine haelewi kwa nini ni muhimu kutuliza pesa. Ni muhimu kutuliza pesa ili kuweza kufanyia mambo ya msingi. Moja kwa moja niende nikakuambie jinsi gani utakavyoweza kufanya kuweza kutuliza pesa zako zikafanyia kitu cha maana ama kitu cha msingi. Namna ya kufanya kabisa ni kutakiwa wewe kujisafisha kwa kutumia vitu ambavyo nitavitaja ili kuweza kuwa na mkao mzuri wa pesa, kuwa na kufanyia mambo mazuri ya maendeleo yako, kuepusha zile matatizo. Unapokuwa na pesa basi unapata matatizo, unaitoa. Unapokuwa na pesa, kuna mtu mwingine anakuwa na pesa ameiweka mpaka katika kibubu, lakini inapofikia kiasi fulani lazimika avunje kibubu chake kwa ajili ya kutatua tatizo. Yaani pesa yake haikai kwa ajili ya maendeleo bali inakuwa kwa ajili ya kutatua matatizo, lakini pia anaitumia hovyo hovyo bila mpangilio mzuri. Na hii ni kwa sababu tayari una uchafuzi kana kwamba usiwe na maendeleo. Namna ya kufanya, utaamka asubuhi na mapema. Sharti iwe siku ya Alhamisi, kwa sababu ikiwa siku ya Alhamisi ni siku nzuri sana kwa ajili ya kufungua mambo yako. Hata kama unafanya dawa zozote zile, ukifanya siku ya Alhamisi inakuwa ni poa sana. Kwa hiyo utaamka asubuhi na mapema siku ya Alhamisi, utakwenda katika mti wa ndulele. Nadhani ndulele unaifahamu ama mti wa tunguja kwa lugha nyingine. Nimewahi kufundisha pia katika mafunzo yangu hapo nyuma. Nadhani pia unaiona hapo, ndulele ama tunguja. Ni mti mzuri sana katika tiba. Sasa utakapochukua ndulele, utachuma ndulele 7. Hakikisha umechuma ndulele 7. Utachukua pia dawa ya mwosha fedha, lakini pia utatafuta sarafu yoyote ile. Aidha shilingi 500 itakuwa ni poa sana. Sarafu ya silver ni nzuri. Usichukue sarafu ambayo itakuwa na rangi kama ya shilingi 200 kwa hapa Tanzania. Utachukua sarafu ya shilingi 500. Lakini pia unatakiwa kuchukua chumvi mawe punje 14. Baada ya kupata vitu vyako vyote hivyo, sasa unatakiwa kuja kuvichanganya kwa pamoja katika maji. Utachukua maji yako ya kuoga katika ndoo, alafu utatia ndulele 7, lakini pia utaweka shilingi 500 katika ile ndoo ambayo ni pesa hiyo. Lakini pia si 500 tu, unaweza ukachukua pesa yoyote kwa wale ambao mko nje za nchi, lakini utatumia pesa ambayo ni ya silver. Usitumie gold, utatumia silver. Kwa sababu nikukumbushe, nasema utumie silver kwa sababu silver haipendwi sana na vitu vibaya kama majini, haipendwi, inapendwa sana gold. Kwa hiyo unapotumia gold ni kama una wakaribisha zaidi waweze kuchukua pesa zako ama kuweza kufanya pesa zako kuwa na matumizi mengine ya hovyo. Kwa hiyo utatumia silver, alafu pia utaweka pesa yako hiyo, kisha utaweka mwosha fedha. Mwosha fedha ni dawa ya asili ambayo inapatikana maduka ya dawa za asili. Ni unga wa mwosha fedha, ni mzuri sana, unasafisha fedha, unasafisha mvuto wa fedha na fedha zako kuwa na mpangilio mzuri. Lakini mwisho kabisa utaweka punje 14 za chumvi ya mawe. Nadhani chumvi ya mawe mnaijua. Na baada ya kufanya hivyo, sasa unachotakiwa ni kujisafisha mwili wako. Utajisafisha kabisa mwili wako. Kisha changanya tu hivyo vitu, hakuna haja ya manuizi wala nini, tayari hiyo ni dawa. Hakuna haja ya kunuia kwamba nanuia hivi nanuia hivi, hapana. Ile tayari ni dawa, kwa sababu mwosha fedha ni dawa ya kusafisha nyota yako katika fedha ing'ae, uwe na mvuto wa fedha, uwe na mvuto wa kazi zako, lakini pia fedha zako ziwe na matumizi ambayo ni mazuri. Sasa utakoga, ukisha koga katika mwili wako huo, utakoga kuanzia kichwani mpaka miguuni kwa kujisafisha kabisa. Utakapochuma zile ndulele zitabaki kwa chini katika ile ndoo pamoja na fedha, lakini unga wa mwosha fedha utakuwa umechanganyika vizuri kabisa pale. Utajisafisha mwili wako wote kuanzia juu kichwani mpaka sehemu za miguu kabisa, utajisafisha vizuri kwa kutumia mwosha fedha. Utafanya hivyo mara tatu katika Alhamisi tatu. Alhamisi ya leo utafanya, utakaa wiki ijayo tena Alhamisi utafanya, wiki ijayo tena utafanya mara tatu, asubuhi na mapema kabla jua halijachomoza utachuma vizuri ndulele zako na kwenda kujisafisha. Nakwambia utaona mabadiliko. Kama ulikuwa una tabia kutumia pesa vibaya ama pesa zako hazina mpangilio mzuri, basi utaanza kuona wewe mwenyewe unatumia pesa zako vizuri, zinakuwa na mpangilio mzuri, mambo yako yanakwenda vizuri, kwa sababu tayari umeshajiondoa zile balaa la kutumia pesa vibaya, lakini pia kutokuwa vibaya katika kuwa vibaya katika mambo ya fedha, kutokuwa na mpangilio mzuri wa pesa zako. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa kabisa. Kama haujaelewa chochote ama unahitaji kusaidiwa chochote, pengine haufahamu hiyo dawa ya mwosha fedha, pengine haujafahamu maelezo vizuri, kwa sababu kila mtu ana uelewa wake, basi usisite kuandika hapo chini. Hiyo sehemu iliyoandikwa comment, andika hapo kwamba mimi 1 2 3, utaeleweshwa vizuri na bure kabisa. Pia karibu sana katika mafunzo yetu mengine mazuri. Muhimu tu kama mgeni hakikisha umesubscribe, na kama ni mwenyeji karibu tena kwa mara nyingine, na nawapenda sana tena sana guys. Kwa sababu nawapenda, basi hakikisha umesubscribe. Thank you.